Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha tena kabisa katika kipindi chetu kizuri cha Eunice Ministry. Tuko hapa na mme wangu mpenzi. Leo ni anniversary yetu ya miaka 24 ya ndoa. Tunamtukuza Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kutupa nafasi hii ya kufika siku ya leo. Ninamkaribisha sana mme wangu awasalimie, alafu ataongea mawili matatu. Karibu sana baba.
Nashukuru sana. Shalom. Mungu wetu ni mwema. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo Mungu ametupa ili tusherehekee kuadhimisha miaka 24 ya ndoa yetu nzuri. Kwa kweli nataka nizungumze kwa kifupi kwamba nina furaha nyingi, nimejaa, nimesheheni furaha kwa jinsi Mungu ametutuza na kutupa nafasi kama mke na mume kuiona siku hii ya leo.
Amen.
Miaka hiyo 24 ambayo inaisha, kwa kweli kila siku naona kama ndoa ni mpya. Naona upya wa ndoa. Nikihesabu miaka yote ambayo tumeishi na mke wangu Eunice mpendwa, mimi nahesabu kwamba kila siku ndio namuoa tena. Hata leo ni ndoa yetu.
Amen.
Miaka 24, vijana wetu ni wakubwa na wanaendelea na masomo, wanakaribia kuanza kujitegemea, lakini tunaendelea kufurahia uhondo wa ndoa. Najua ndoa ni mawasiliano, ndoa ni furaha, ndoa ni amani, ndoa ni kubebeana mizigo, ndoa ni kubebeana udhaifu, ndoa ni kutiana nguvu na moyo. Kwa hivyo imekuwa ni hivyo miaka hiyo yote. Hakuna ndoa isiyo na milima na mabonde. Lakini kwenye milima mimi ndio mimi huona furaha zaidi. Sababu wakati kuna changamoto ndio Eunice huwa karibu na mimi sana, au mimi huwa karibu na yeye zaidi. Wakati ninapowaza kuhusu huduma, kuhusu kanisa ambalo tunaliendesha, ndio wakati ninapowaza hivyo ndio naye amenibeba, ndio amenisaidia. Nawaza tutanunua, tutaongeza viti vya kanisa. Yanakuja akiwa na hela ya viti 22. Ambia baba, ulikuwa unawaza mambo ya viti? Hii hela. Kwa hivyo basi tunaagiza. Mimi namshukuru Mungu sana. Kila kitu kwa kweli tunakiona. Na nina imani kwamba ni kwa sababu ya hilo la upendo na ushirika na mawasiliano, Mungu anazidi kuweka sukari au chumvi kwenye ndoa ili ikae vizuri. Anazidi kugundisha ndoa inasimama vizuri. Kwa hivyo kwa kifupi namshukuru Mungu, na hili jambo ni jambo nzuri na limetufanya tuwe hapa jioni ya leo kufurahia na kusherekea, kula pamoja na kutangaza kwamba Bwana ni mwema.
Amen.
Karibu mke wangu, ninakupenda.
Asante sana. Nakupenda sana pia.
Asante.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya maneno mazuri, maneno yaliyojaa hekima na busara. Nakushukuru sana kwa miaka yote 24. Umekuwa mchungaji wangu, umekuwa mwalimu wangu, umenirekebisha pale nilipokosea. Kuna vitu vingi nimejifunza kwako. Wewe ni wa baraka sana kwangu, na Mungu akubariki sana. Umenilea kihuduma mpaka nimefika naweza nikasimama nikaongea mbele za watu. Nakumbuka nilikuwa naogopa sana kuongea mbele za watu, lakini umenitia moyo ukaniambia unaweza.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa mume kama wewe.
Amen.
You are so handsome. I love you so much.
Thank you. Thank you.
So, so much. Na ninamwomba Mungu aendelee kutupa miaka mingi zaidi ya kuwa pamoja. Miaka 24 ambayo ametuleta mpaka hapa tulipofika, tunasema yeye ni Ebeneza.
Amen.
Aendelee kutupa miaka mingi zaidi, tukae pamoja, tuone vitukuu, wajukuu, yani tufurahi kwa pamoja, tucheze pamoja, yani tuendelee hivi hivi tulivyo. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Penzi linoge, ugali tuusonge uive, kwa sababu Mungu ni mwaminifu sana.
Hallelujah.
Amen.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Amen.
Watu wengi wanaweza wakajiuliza, labda mlioana mkiwa hivyo. Hapana, tulikuwa wadogo. Nakumbuka tulikuwa wadogo sana. Alafu mwingine tulikuwa wembamba. Nakumbuka Eunice alikuwa kabinti kadogo, kazuri, karembo.
Mungu wangu.
Na nashukuru Mungu sana, ule urembo bado upo.
Amen.
Nakumbuka nikimwambia Mungu mbariki, mnenepeshe, akajaza tu vuu, Haleluya! Kwa hivyo ni vizuri kukumbuka tulikotoka, lakini tangu mwanzo kwa kweli tumekuwa pamoja, kila kitu tunashirikishana, kama ni miradi, kama ni maendeleo, kama ni mambo yanayohusu watoto, kama ni mambo yanayohusu fedha zetu, tunashirikishana na kila kitu tunakiweka pamoja kwa ajili ya ufanisi na kwa ajili ya Bwana.
Amen. Mm. Mm. Amina. Mm. Mm. Amina. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Lakini hata kanisa tunalilea pamoja kwa umoja na ushirika.
Amina.
Kwa hivyo imekuwa ni faraja kwangu kama baba, kwa sababu ameniheshimu kama kichwa cha nyumba na mimi nimempenda kama nguvu zangu, kwa sababu mahali popote penye mafanikio kwa mwanaume, basi nyuma yake kuna mwanamke ambaye amejaa, amesheheni maarifa na hekima.
Amen. Mm. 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 Amen.
Mungu akubariki kwa hekima yako nyingi na maarifa, na zaidi ya yote kwa roho ya uvumilivu.
Mm.
Wakati ulipopita katika changamoto, ulikuwa tayari kuwa pamoja na mimi, na hilo ni jambo kubwa.
Amen.
Ndio maana siwezi kabisa kukusahau.
Amen. Amen.
Nitakupenda, nitakupenda na kukupenda hii maishani mwangu yote.
Amen. Thank you, my dear.
Shalom. Thank you. Asante sana.
Mungu awabariki sana. Tumesema tuongee kidogo kuhusu maisha yetu mpaka hapa Mungu alipotufikisha. Hatujaongea mengi ya nyuma, tumepita mengi, lakini tumemwona Bwana katika hayo yote tuliyopita, kwa sababu mitihani ipo, lakini mitihani inakuja ili ituimarishe.
Amen.
Mitihani inakuja ili ikuimarishe na wewe. Kwa usiogope, Mungu yupo na ataendelea kututetea.
Amen. Amina.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.